Habari gani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, ninaitwa Imelda Mtema. Nimekuwa kwa muda mrefu na msaka msanii wa muziki wa Bongo Flava Maua Sama, kwa sababu kuna vitu vingi tunaona yuko sana karibu na Mwana FA, kuna vitu amevianzisha, lakini tunataka tujue ukaribu na Mwana FA ni vipi, kwa sababu amekuwa mbunge, ukaribu na Mwana FA kwa sababu ya muziki au vitu vingine. Majibu yangu ya maswali ambayo hata wewe naamini mpenzi mtazamaji utakuwa unajiuliza, basi tutayapata leo kwa sababu yuko pembeni yangu hapa na tutaenda kujua vitu mbalimbali kuhusiana na msanii huyo. Maua, habari?
Salama, habari?
Salama, habari za siku?
Safi, na wewe?
Asante, hongera kwa harakati zako, hongera kwa kitu ambacho unafanya.
Asante, shukrani sana.
Kwanza unajua watu wengi watashangazwa sana na kuhusiana na bili za Maua. Bili za Maua inakuwaje? Kwa maanisha kwamba unaweza ukamlipia kila mtu bili, na imekuwaje? Ni kitu gani ambacho umekiwaza mpaka ukafikia huko?
Sio kweli kwamba anaweza kumlipia kila mtu bili. Yes, tutakuwa tunalipia wale ambao tunaweza kuwafikia kwa wakati huo na kwamba ni namna ambavyo tu tumeona ni vyema tukarudisha kwa jamii. The fact that wamekuwa ni watu wa kutusapoti kuanzia mwanzo, wamekuwa wapenzi wa muziki wangu kuanzia mwanzo. So this time around ni bora kidogo, hata kidogo tu niweze kurudisha kwao.
Sasa kila mtu huwaga mawazo yake au fikira zake, anaweza akawaza peke yake au anaweza akapata msaada wa mtu wake wa karibu ambaye anamzunguka kila siku, lakini ili wazo zuri umelipata wapi?
Tumeliandaa kama team na tukaweza kulijua kwamba ni namna ambavyo ni lazima tuweze kujua tunaweza kufikia mashabiki kwa namna gani. Yeah.
Na zoezi hili ambalo limelianza ni la muda gani? Ni zoezi endelevu au lina kikomo?
I've always wanted to, yani ni mimi nilikuwa nataka muda wote niweze kufikia mashabiki ama niwe na connect nao. Mimi ni mtu wa kutoa sana, hata watu wa karibu yangu wanajua kwamba kidogo kidogo ninachopata huwa lazima ni share na watu, lakini nikaona sasa hivi ni bora sasa nikashare na mashabiki zangu. Yeah.
Ambacho unachokipata ushare na mashabiki.
Yeah.
Sasa Maua, tukija sasa katika mambo ya muziki, mara nyingi najua kipindi cha nyuma ulikuwa unakuja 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 kwa kasi. Kuna kipindi kidogo ukawa kama umetembea polepole. Nini kilisababisha?
Hamna. Kuna muda pia mtu unaamua bora upumue kidogo, upumzike, uwe na time kwa ajili ya mashabiki, kwa ajili ya familia yako, uwe na time kwa ajili yako mwenyewe. Kuna vitu vingi sana vinatufanya tunakuwa hatupumziki. So at least unakuwa ukiwa out of music kwa muda inasaidia kuweza hata ukirudi unarudi mpya.
Hivi ni kweli wanasema kwamba muziki unakupa stress?
Muziki una stress tena sana. Yeah, una stress sana. Hususan kwa sisi watoto wa kike sio rahisi. Of course, yani labda niweze kumshauri yule ambaye anakuja ajue kabisa ambacho anakuja kukikuta. Sio rahisi kama jinsi inavyoonekana. Muziki sio pale tu kuperform ama kupata deals na vitu kama hivyo alafu basi. Muziki ni pale kustruggle kufikia hapo. There's a lot of obstacles, kuna vitu vingi mtu unaweza ukapitia vikakukatisha tamaa, lakini tunaendelea kupambana. Sio kila mtu anaweza kupambana hivyo, ndio maana unaona kuna watu wengine wanaishia njiani, lakini we are born to fight. So kama unataka kuja, njoo ukiwa umejiandaa kupambana.
Sasa unajua katika ukija kwenye kwetu hapa Tanzania wanamuziki wa kike ni wachache. Labda sasa hivi jinsi inavyozidi kwenda wengine wanajaribu kuingia kwenye muziki. Na
Sio tu Tanzania, ni namna hivyo ipo hata kwa dunia nzima, unaelewa? Yeah. Wapo ambao wanafanya vizuri sana na kuna wengine ambao wanafanya vizuri kwa level zao, lakini wengine ambao wanashindwa hata duniani kote. Lakini kwa wasanii wa kike wamekuwa wachache kote, iko hivyo. Yeah, lakini kwa Tanzania kweli tuko wachache, ndio kama hivyo unavyoona wengine wanaongezeka, sio kitu kibaya na waendelee kuongezeka kwa sababu kweli tuko wachache.
Sasa swali langu lilikuwa linaenda hivi kuhusiana na, kwa sababu tukija kuona kulikuwa na Vanessa. Vanessa ni mwanamuziki mzuri sana, anaimba, anajua kuhimili jukwaa, ana sauti nzuri, lakini akaamua sasa kupumzika kutokana na yeye mwenyewe alichokiweka wazi kwamba kuna stress, kuna vitu vingi mtu hawezi kujua vinapitia, na ndio maana akaamua kupumzika. Lakini sasa kwenye hilo kupitia kwa Vanessa, kwa sababu nafikiri mnapokuwa na wanamuziki fulani ambao ni wakali, watu wanajua kuna changamoto zinakuwepo pale. Je, zinaweza zikakufanya wewe ukaendelea kufanya kazi au zinaweza kukufanya wewe ukapunguza ile kazi? Lakini sasa kuondoka kwa Vanessa kwenye ili anga la muziki wa Bongo Flava hasa kwa upande wa wanawake imekuwaje kwako?
Vanessa kusema uongo ni ngumu kweli.
Sasa nadhani kila mtu ana story yake. Kwa upande wangu mimi vingi ambavyo nachagua kuwaonesha ndivyo ambavyo navionyesha. Vile ambavyo siwezi ndio vikakuwa behind the scenes. Ni ngumu sana, especially right now kuna vitu vingi vinaendelea, mambo ni mengi ya kukatisha tamaa, lakini tunapambana kwa sababu ukiwa unapenda kweli kitu huwezi kukikatia na kukatia. Mimi kwa mfano naweza nikasema okay, napumzika. Lakini ule muda napumzika, naona kama sipumziki kwa sababu muziki uko ndani yangu. Siwezi tena kuwacha, nakuwa naimba, nakuwa niko tu nawaza, umeelewa? So I rather do it. Umeelewa? Kwa upande wangu mimi nafanya, naendelea kupambana kwa sababu mashabiki zangu wananidai. Umeelewa? Yeah.
Unajua mtu akiangalia Maua Sama kwa mara ya kwanza bila kujua kwamba wewe ni mwanamuziki anaweza akasema labda ni dada fulani hivyo wa kanisani wa nini, yani ahe. Yaani kuna makeke fulani hivi ya kuwa kama msanii hauna, labda hii kwa sababu gani? Unajua kuna makeke fulani mtu akishamuona hakuna mwingine tu anaweza, kuna makeke yapo tu anaone. Nne ndio nataka sana nijue, inawezekana labda nyuma ya kutokuwa mwanamuziki kulikuwa kuna kitu kingine unafanya, labda ni kitu gani?
Wewe unanikosea. Unanikosea. Yaani kwamba natakiwa nifanyeje ili niwe msanii? Yeah.
Hapana, unajua kuna mwingine akiingia labda kwenye stage yo yo, yani kuna vitu vile vya kuruka. Nimeona, lakini yale mashamshi, yani kuna mtu ambaye mimi shabiki yako namba moja sana kweli kabisa kabisa kabisa. Naona, lakini mimi naamini kabisa kabla ya muziki kuna kitu ambacho ulikuwa unafanya. Ulikuwa unafanya nini? Au ulikuwa una
Of course nimesoma na degree ya marketing and entrepreneurship, then nilipomaliza kusoma ndo nikaanza muziki. Yeah.
lakini ulipokuwa ukisoma ulikuwa unafikiria kwamba nitaenda kwenye muziki?
Yeah, nilikuwa napenda muziki lakini sikuwa najua kama nitakuja kuwa msanii. Na muziki ulikuwa sehemu ya maisha yangu toka nilipokuwa mdogo. Nilikuwa na perform kwenye birthdays na nini, sijui komunyo zile, si vitu gani. Lakini nilipokuja kuwa mkubwa ndo Mwana FA akanitoa, so here I am. Na sio kweli kwamba sipo kama wasanii, siwezi kuwa kama fulani, unaelewa?
Yeah, ni kweli.
Yaani lazima niwe mimi ili watu wananipenda mimi, of course, na siwezi kumkopi mtu kwa sababu eti yeye anaonekana vile na watu wanamkubali kwa jinsi yeye alivyo. So siwezi kuwa kama fulani. Kwa hivi nilivyo ndivyo hivi hivi nitakuwepo, na mashabiki na wapenzi wa muziki wangu wamekuwa ni watu wa kunisupport sana, na mpaka hapa nilipofika ni love yao, na nadhani pia wao pia wananikubali hivi hivi nilivyo. Yeah.
Unajua kwa nini nimekwambia? Unajua kuna mwingine sana Maua Sama mpole, yani Maua Sama, yani ile
Ndio maana nakwambia upole inawezekana. Hata ukimwangalia Beyonce kwa picha ya nje akiwa anaongea zile interviews, anaongea na mashabiki, sio kama alivyo on stage. Umeelewa? On stage yuko tofauti kabisa na maisha yake ya kawaida. Ni kama vile ni watu wawili tofauti. So I don't think kwamba unaweza ukaongelea kwamba hawi kama wasanii wengine. Ukimwangalia kama msanii mpya Megan yuko vile vile ama Cardi B, lakini sio kila mtu anaweza kuwa kama yeye. Umeelewa? So kila mtu anaweza kuwa yeye kwa unique way yake, kama jinsi mimi nilivyo ndio hivyo hivyo nitakuwa.
kwenye nahisi kwenye nyimbo zako au miaka naona mamako anakupa support sana, kwa sababu kwanza ni mama wachache sana wanaweza kukubali kuimba kunini. Imekuwaje kwa upande wa mama?
Mamangu amekuwa ni mtu wa kunisupport kuanzia mwanzo. Hata ile simu ya kwanza ya Mwana FA nilikuwa naye, no hakuwepo. Alivyorudi ndo nilimueleza kwamba mama kuna hiki na hiki, na akakuwa mtu wa kwanza kunisupport, hata baba hakujua. So mamangu ni ananisupport sana. Sio mama tu, hata babangu. Wote wananisupport.
Na kama msanii unajisikiaje sasa? Maanake usanii pia kwenda kuielezea familia, mimi nataka kuwa na muziki wengine, inakuwa ni ngumu sana. Lakini kama kwa wewe inaonekana mama anakusupport, baba anakusupport, kwako hii unaichukuliaje?
Naichukulia nzuri sana kwa kweli. Sio kila mtu anapata hiyo bahati. Wazazi wa kiume wanakuwa wagumu sana kuelewa. Yeah, ni mara nyingi huwa lazima utumie nguvu ili ufuate ndoto zako wazazi wa kiume. Wazazi wa kiume wanataka kuona unasoma, unakuwa professor, unakuwa umeelewa, lakini wazazi wa kike wanakuwa ni wanakuelewa, wanataka ufuate kile unachokipenda as long as hakikutoi nje ya mstari. Kwa upande wangu mimi mama yangu amekuwa ananisupport nyuma ya pazia ili baba yangu asijue, sababu alikuwa anajua baba yangu mimi atakataa. Na kweli angekataa, mpaka nilipomaliza chuo ndo akakubali.
Kwa mimi, kwa sababu niko kwenye media kwa muda mrefu na ninajua watu mbalimbali, nimeona wewe umeweza kulinda ile status kwa sababu ya kwamba skendo mbalimbali sijawahi kusikia, sijawahi kuona. Labda hii umetumia njia gani kuweza kulinda jina lako mpaka leo hii?
Sasa huoni kama unarudi sasa kwenye mstari? Huo ndio utofauti. Huo ndio utofauti sasa. Au unataka tufanane? Yeah, kwa hiyo sijui inakuwaje, lakini mimi huwa nachagua vitu vya kuweka public na vitu vya kuweka hadharani, nini, Vya kuweka binafsi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi kuna vitu vya public na vya kwangu mwenyewe privacy. So nimeamua kuishi hivyo. Na sio mbaya, it doesn't mean kwamba ni kanuni kwamba ndio itafika stage nitaacha. No, inategemea na kiki nyingine huwa zinakufuata. Nyingine unajua unaweza, I'm a human being. Umeelewa, mimi ni binadamu. Kuna makosa unaweza ukayafanya ukajikuta kiki imekufuata.
Kwa ulishawahi kufanya kiki hata mara moja?
Mwenyezi Mungu naomba tu aniepushe na hivyo vitu.
Kwa hiyo kiki umeshawahi kufanya hujafanya?
Kiki mimi sijawahi kufanya, lakini huwezi jua pengine nitakuja kufanya.
Aha. Labda kingine unavyosema kwamba sawa ni maisha yako unapenda kuweka binafsi, lakini wengi wao wanapenda kuwekaga pia mahusiano wao kwamba mtu ajue bwana huyu ni mtu wangu. Huyu, lakini wewe kwako sijawahi kuona.
Ikitokea kuna haja ya kuona mtaona.
Na nikikwambia kwamba sijawahi kuona, maana sijawahi kuona hivi karibuni, lakini kuna kipindi nilikuwa nasikia Maua anataka kuolewa, Maua kashatolewa posa, Maua yuko na mzungu, vitu vingi. Maana kuna picha nyingine zilitoka mara yuko sijui ni Moshi, yuko wapi, yani wako kabisa kijijini.
Umesikia kutoka kwangu?
Kuna picha zilionekana.
Sasa si picha wewe unazo, lakini mimi sijui, sina hizo picha.
Na ikatoka kabisa mpaka nafikiri mpaka kwenye vyombo vya habari vikaa vinakuuliza kuhusiana na nasikia unataka kuolewa na mzungu hivi na hivi.
Hapana. Nikitaka kuolewa nitawaambia kwamba jamani naolewa. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi bado.
Sasa hivi bado.
Unamwongeleaje Mwana FA?
Nampenda ui. Tumalize, mambo ni mengi, tumalize. Watu ni wengi naona wanasubiri.
Okay.
Yeah.
Sasa unatoa sababu ipi kubwa inafanya umpende Mwana FA?
Nampenda, na roho safi. Sijawahi kukutana na mtu mwenye roho safi ambaye sina undugu naye, lakini ana roho safi kama yeye.
Okay.
Yeah.
Mimi naomba basi nikushukuru.
Asante sana.
Okay. Mtazamaji wa Global TV Online, nafikiri mmeweza kumsikiliza vizuri msanii Maua Sama. Ameweza kuzungumza mambo mbalimbali, ameweza kuzungumzia swala la Mwana FA, ameweza pia kuzungumzia na issue yake ya bili za Maua Sama. Ulikuwa na mimi Imelda Mtema, nyuma kamera.
Baby, umeenjoy?
Yeah, asante sana.
Samani, naweza lipa kwa M-Pesa hapo? Asante sana sana.
Vodacom tunakuambia shangwe shangwe na, yani sikukuu juu ya sikukuu. Shinda gari, pesa, MB na dakika unapotumia M-Pesa kununua vifurushi, simu na kufanya malipo tunaposherehekea miaka 20 ya kukupa zaidi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli. Msimu huu kila mtu ni mshindi.
Hapo ndipo kwenye funga furaha, kwa pesa na mandinga kadhaa, dakika MB za kusaza, smartphone za kumwaga. Vodacom wanafanya balaa, kwa mshanga tunavimba kitaa.
Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.